Ndio nimesema kwamba damu ni uhai, na ndio maana Mungu akawakataza akaambia watu wasile damu, kwa sababu damu ni uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wale ambao tunakulaga damu kisusio sio sawa. Sio tunakulaga damu, anachemshaga damu hapo nakula. Hiyo sio sawa. Sio sawa. Na wajua watu wa kule Kilimanjaro tunakulaga visusio sawa. Sio sawa. Kwa hiyo ukienda usile damu, ilishakatazwa kwa sababu damu ni uhai. Na Mungu alichokuwa anakitaka kikubwa ambacho kiko kwa Mungu wetu siku zote, Mungu alimuumba mwanadamu ili awe na mahusiano naye. Dhambi ilipoingia ikakosekana mahusiano. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajaribu kuona kwamba anawezaje akajipatanisha, anawezaje mwanadamu akapatikana, mwanadamu akapatikana akasogea karibu yake, akamsikia vizuri, ili tu Mungu alikuwa anataka kweli kuwe kuna upatano, alafu mambo mengine yaweze kuendelea mbele. Na sikizeni alichokuwa amekifanya cha kwanza, Mwanzo 3:21, andika damu ya kwanza kumwagika. Mwanzo 3:21. Damu inapatanisha, inaleta amani. Na mimi nataka nizungumze damu ya Yesu. Mwanzo 3:21 inasemaje? Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawafunika. Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawafunika baada ya kuwa wamefanya dhambi. Hivi mnafikiri yule mnyama aliyetolewa ngozi, ngozi ilitolewa wapi? Lazima damu ilimwagika, mnyama akachinjwa, ndio ngozi ikatokea kwa ajili ya kuwafunika Adamu na Eva. Na Mungu alichokuwa anafanya, kwa sababu alikuwa amefanya dhambi, ule uhai uliokuwa umetoka wa yule mnyama, kabla hajafunika ile ngozi, alikuwa anataka kupatana kwanza, asione ile dhambi yao, kwa sababu ya ile damu iliyokuwa imemwagika pale, ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kumbe kuweza kuleta upatanisho lazima uhai wa mtu utoke, ndio patano liwepo. Na uhai nimesema ni nini? Damu. Damu ikimwagika ina maana ndio uhai umetoka, na mtu ukishachinjwa chip, damu ikitoka uhai umeondoka. Kwa hiyo patano lolote Mungu alilokuwa analitaka na watu wake, ilikuwa lazima kitu kitoke, uhai, damu imwagike, halafu upatano uweze kuendelea mbele. Na ndio maana akawa amewaagiza wana wa Israeli walipokuwa wanatembea, wanaishi katika zile kambi, wanaishi kule mahali, anasema kwamba nikitaka upatano na mtu yeyote aliyopo kati ya kambi hii lazima achinje. Ndio alipokuwa ameambiwa, na ile damu ikimwagika mtu anajua sasa Mungu nimepatana naye, ninaweza nikaendelea vizuri na dhambi zangu zimesamehewa.